Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Mpenzi mtazamaji wa Fadhaget TV, leo tena tupo kwenye Uso wa Dunia na tunakuletea makala nzuri na tamu ambayo pia itakufundisha na utajua history ya wakongwe ama ya watu ambao waliofanya mema aidha ndani ya nchi yetu ama nje ya nchi nyingine. Ningependa umjue shujaa wa Shekilango. Huyu ni shujaa ambaye kuna barabara inaitwa Shekilango na namna alivyopoteza maisha. Jijini Dar es Salaam kuna barabara mashuhuri kama Shekilango Road, ikianzia maungio ya barabara ya Morogoro, eneo la nyumba za NHC, mkabala na kiwanda cha Urafiki, ikipitia mitaa yote ya Sinza na kuishia maungio ya barabara ya Ali Hassan Mwinyi, kituo cha Bamaga. Ni Watanzania wachache wanaojua kuwa barabara hiyo ya Shekilango imepewa jina maalum kwa ajili ya heshima ya ndugu Hussein Ramadhani Shekilango, aliyekuwa waziri wa nchi katika ofisi ya waziri mkuu, akishughulika zaidi na mambo ya utawala wakati wa uongozi wa Rais Julius Nyerere na makamo wake Aboud Jumbe Mwinyi. Na mwaka huo huo akachaguliwa na Rais Julius Nyerere kuwa waziri wa nchi katika ofisi ya waziri mkuu utawala, akiwa chini ya makamu wa pili wa rais na waziri mkuu ndugu Rashid Mfaume Kawawa. Na mwaka 1977 yalifanyika mabadiliko makubwa ya baraza la mawaziri nchini. Aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kulinda taifa ndugu Edward Moringe Sokoine aliteuliwa kuwa waziri mkuu akichukua nafasi ya Kawawa. Shekilango akabakishwa katika nafasi yake, lakini akiwa ni bosi mpya. Mpenzi mtazamaji wa Fadhaget, bado tunaendelea kumchambua huyu bwana Shekilango na matatizo ya Uganda. Mara baada ya mapambano ya vita vya Kagera mwanzoni wa mwaka 1979, vikosi vya jeshi la wananchi wa Tanzania vilifanikiwa kumng'oa madarakani dikteta Amini wa Uganda na kumpachika ndugu Yusufu Lule kama rais wa muda wa taifa hilo jirani yetu. Lule hakuhudumu sana madarakani kwa kuwa mwezi Juni 1979 naye aling'olewa madarakani kwa kutofautiana na Baraza la Ushauri la Taifa la nchi hiyo juu ya uteuzi wa nafasi za mawaziri na nafasi yake kuchukuliwa na ndugu Godfrey Binaisa. Miezi kadhaa baada ya kuchukua madaraka kwa Binaisa katika serikali ya Uganda, bado mambo ya kuendesha nchi hiyo hayakuonekana kwenda vizuri. Changamoto za kujenga upya nchi hiyo iliyoharibiwa na vita zilikuwa ni kubwa, huku jeshi jipya la nchi hiyo ikiwa ni kashfa ya kufanya ukatili kwa wananchi na pia kushiriki kwenye uhalifu na uporaji ili kuimarisha mambo ya kiutawala ya nchi hiyo. Ilimbidi Rais Nyerere, ambaye bado vikosi vya jeshi lake vilikuwa havijaondoka Uganda, alimpeleka Waziri Hussein Ramadhani Shekilango kwenda kusaidia mambo ya kiutawala ya nchi hiyo. Na mwezi Mei mwaka 1980 ilizuka sintofahamu kubwa katika utawala wa Uganda. Rais Godfrey Binaisa alimuondoa jeshini mnazimu mkuu wa jeshi la nchi hiyo, zamani akiitwa Chief of Staff, ndugu David Oyite Ojoki, na kumteua kuwa balozi wa Uganda nchini Algeria. Sababu kubwa ikitajwa kuwa ni nidhamu mbaya ya jeshi la nchi hiyo, hasa kwenye masuala ya ukatili kwa wananchi na uporaji. Na uamuzi huo wa Rais Binaisa haukumfurahisha kiongozi huyo namba 2 wa jeshi la nchi hiyo, hivyo alikataa uteuzi mpya, na wanajeshi waliokuwa watiifu kwake wakatangaza kumuondoa madarakani Rais Binaisa aliyekuwa akilindwa na jeshi la wananchi wa Tanzania katika hekalu la rais la Entebbe, ambapo wanajeshi watiifu kwa David Ojoku walikuwa wakiyapekua magari yote yaliyokuwa yakitoka na kuingia ndani ya jiji hilo ili kuhakikisha hakuna silaha, huku pia wakiteka kituo cha redio cha taifa Cha nchi hiyo. Wanajeshi wafuasi wa Ojukwu waliweka vizuizini katika barabara zote za jiji la Kampala na kuamua kuyalinda majengo yote nyeti ya serikali ikiwemo jengo la Nile Mansion Hotel ambalo ndilo lilikuwa na ofisi nyingi ya wizara nyeti za serikali ya nchi hiyo. Kung'olewa kwa Binaisa kulifanywa na tume maalumu ya watu 6 ambao ilikuwa ni sehemu ya Baraza la Ushauri wa Taifa lililomng'oa Rais Lule. Huku matendo ya tume hiyo pamoja na Ojukwu kwenye wiki hiyo hayakuhusishwa zaidi na Rais Milton Obote aliyekuwa ughaibuni ambaye aling'olewa madarakani na Amini mwaka 1971, na Obote alikanusha kuhusika na matendo hayo ya Ojukwu yaliyokuwa yakiteteresha hali ya ustawi wa nchi hiyo, japo haikubadili ukweli kuwa marafiki hao lao lilikuwa ni moja. Matatizo yote hayo, Waziri Hussein Ramadhani Shekilango pamoja na Balozi Kilumanga waliamua kupanda ndege kwenda kumpa habari za namna hali halisi ya mambo ilivyo nchini humo Rais Nyerere ambaye alikuwa kwenye ziara ya kiserikali mkoani Arusha. Safari hiyo ndiyo ikawa mwisho wa maisha yao. Mpenzi mtazamaji, ilikuwa ni siku ya huzuni mno kwa kumpoteza waziri huyo damu changa tarehe 11 Mei mwaka 1980, ndege ya jeshi iliyowachukua Shekilango na Balozi Kilumanga pamoja na wanajeshi wanne wa jeshi la wananchi wa Tanzania ilianguka katika vilima vya jiji la Arusha na abiria wote kupoteza maisha, wakiacha huzuni na majonzi mazito kwa Watanzania. Na msafara wa rais ukakatisha ziara na shughuli ya mapokezi, bali ya mili ya mashujaa wetu hao ndiyo ikawa ratiba rasmi, huku Rais Nyerere akionyesha kwa dhati namna alivyohuzunishwa kwa kumpoteza waziri huyo mchapakazi wa taifa, majonzi zaidi yakiwa kwa Wakorogwe waliopoteza kijana wao msomi wa Makerere aliyejitolea kuwatumikia kwa dhati. Na Shekilango alizikwa kijijini kwao Jitengeni, Korogwe, mkoani Tanga, huku akisindikizwa na umati mkubwa wa watu mpaka leo akabaki mbunge kipenzi cha watu wa Korogwe na akisifika serikalini kwa hatua yake ya kurudisha madaraka mikoani. Kwa kumwenzi, kuna shule yenye jina lake jimboni Korogwe. Na mamlaka za uongozi wa jiji la Dar es Salaam kwa kutambua mchango wake Shekilango kwa taifa ikaamua kuipa barabara mpya iliyokuwa inajengwa wakati huo kwa jina la Shekilango ili kumuenzi shujaa huyu, shujaa wa Tanzania ambaye aliyepigana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Huyu ni mzalendo wa kweli kabisa, na Mwenyezi Mungu azidi kumpa maisha marefu huko alipo. Amen. Na hiyo ndiyo makala yetu fupi na tamu kabisa ambayo imeweza kumuongelea shujaa wetu Shekilango.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712 70 51 58, 0757 93 13 76 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.